Swala la kijana ambaye anasumbua kwa sasa, alikuja na challenge yake irudiwe irudiwe na imefanya vizuri MC Mboneke, lakini sasa hivi naona unampa support, ni kwa sababu mnatoka mkoa mmoja au mlikuwa mnajuana kabla?
Dogo tulikuwa tunafahamiana kabla, lakini sio ile unajua kwa sababu mimi nilikuwa huko, yeye alikuwa kule, lakini tulikuwa tukienda Mbeya kutana mara moja moja lakini unajua kuna hatua ukifika, kuna watu lazima uongozane nao automatic tu huwa inakuwepo. Kwa hiyo alipoondoka na ile na alivyokwambia sasa, alivyokuja mjini kwamba bro, tupambane na ndugu yetu ambaye anamsimamia meneja yake Mr. Teacher, ni mwanangu ambaye tumetoka naye mbali sana. Akaniambia wewe Alito, huyu mdogo wetu inabidi tupambane naye. Najua uchezi comedy, lakini naomba tumsogeze dogo, yani kwenye zile ambazo za kuhitaji fresh. Nikamwambia kwa sababu nyumbani nini tunapushiana, mimi nitapia. Kwa hiyo ndio maana nipo na dogo, tunaendelea kupambana hivyo hivyo.
Na ukikaaga naye huwaga unamshauri nini? Kwa sababu watu kama huwaga wanakuja then wanapotea, kama walikuja wengi sana hawa watu wa kutrend ya wewe, ukikaaga naye huwa unamshauri nini?
Namshauri asijisahau alikotoka, asisahau mizizi ambayo imemfanya yeye kufika pale, asimsahau Mungu. Pia tujitahidi sana kubadilika, tusiende na vitu vya kutrend, yani tuangalie comedian ambao wapo wanafanya nini, afu sisi tufanye tofauti.
Maajenti tunanyanyasika, kwa sisi maajenti tunanyanyasika. Kwa nini sasa ganga? Kwa nini kwa tunanyanyasika?
Unajua kwenye swala la tuzo pia tunawaachia wao na Mungu na majaji. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuigiza tu. Majaji na watazamaji ndio wenye maamuzi. Kwa hiyo mimi nasema ikifikia mchakato wa kwanza kupiga kura process yote, basi kama anahisi mimi nastahili asichoke kunipigia kura. Yeah.
Yeah, bwana huyu alikuwa ni ISARITO TMT. Time hairuhusu na tuna vingi vya kuongea sana na Issa kwa sababu ni msanii ambaye ameinspire vijana na inaendelea kutuinspire especially kwa vijana ambao wanahitaji kuingia kwenye game, kwa sababu kuna wengi akili mentality wamejijenga kwamba game ya Tanzania kuna watu fulani ambao wao ndo wanaweza kuiendesha, lakini amekuja kuprove hilo baada ya kuonekana ni msanii ambaye kwa sasa hivi anafuatiliwa sana, na sio tu kwa kuongea, hiyo ni iko wazi na ndo ukweli ambao ulivyo. Ni hayo tu ambao leo nimekuandalia katika Lokoma TV. Bwana, siku nyingine tena tunaweza tukamwita tukapiga naye story zaidi. Huyu anaitwa ISARITO TMT. Kwenye Instagram wanakupataje mzee wangu?
Kwenye Instagram ni isarito_TMT au akiandika Isarito Mwakalindile itakuja pale.
Yes. Bwana, till next time, mimi naitwa Skylar Mlaki na hii ni Lokoma TV. Kwa updates nyingi bwana, tufate YouTube tunatumia Lokoma TV, lakini Instagram tunapatikana kwa Lokoma TV 2021. Until next time, ciao.